Ibada hii ya kumsindikiza mwenzetu ni fursa kwetu tulio bado hai ya kutafakari, kujitathmini na kuchukua hatua. Na ninawaomba viongozi wetu wa dini, dini zote, madhehebu yote, msichoke kutukumbusha walau mambo matatu yafuatayo. La kwanza ni wajibu wetu, wajibu wa kila mmoja kwa yatima na wajane. Sisi wanakanisa na wananchi wote wa Tanzania tunawajibika kuwasaidia wale ambao ni wajane kweli kweli, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 5 aya ya 16. Lakini vile vile tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza aya ya 27 ambapo tunaambiwa kuwa dini iliyo safi, isiyo na uchafu, inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda usitiwe madoa na dunia.